Spoke to you, what may have changed so far?
Good morning once again, Mike. When we spoke, we were at Technology Primary School polling station, and by the time we left that particular station, voting had already started. The only document that one was supposed to produce at that polling station being their national ID, and their membership to the Jubilee Party is already in a register that is within the polling station. Remember, the agents there were discussing as to if voters who turn out at the polling stations but their names are not on the register can participate in the exercise. But the presiding officer there was categorical that whoever turns out at the polling station, this presumably being a Jubilee Party stronghold, will be given an opportunity to vote. Since then, we have moved to Vidhu Ramji polling station, again within Kiharu constituency. And looking behind me, you can see the turnout is impressive. A queue running all the way back there and more people coming to participate in the exercise. We took a walk inside the polling station. The exercise had already commenced. The agents there don't have any or whatever complaints whatsoever as at the time we were inside there. But of course, we will be taking another walk in to just speak to the presiding officer here, as well as some of the voters here that have been patiently waiting to participate in the exercise, including some that have already cast their ballot. I can see a few here. I don't know if you can just speak to us so that we just find out their feel about the credibility of the exercise. Ndugu, naona ushapiga kura, unaweza sema iko vipi?
Leo kuko sawa kabisa, hadi line yenyewe tunasonga polepole vizuri na hakuna shida yoyote. Hadi huko ndani unaenda unamaliziwa haraka, kuko sawa.
Na wacha tuone hiyo rangi. Hiyo rangi mtu anaweza kuitoa. Hebu jaribu tuone. Manake kuna wale walikuwa wakisema kwamba unaweza toka hapa upige kura kwengine, na kwa ni vigumu.
Ni vigumu.
Hivyo ushamaliza shughuli hii. Ulifika saa ngapi kupiga kura hapa?
Mimi hapa nilifika around 6:30. Naona by saa hii at least niko sawa. Si kama last time nilikuja hapa 6 na nilitoka hapa 4.
Na hivyo unatarajia wanafaa kumaliza saa ngapi hivi ndio muweze kujua matokeo ya nani atapeperusha bendera ya chama cha Jubilee hapa Murang'a?
Leo tuna hope by around 5 everything will be sorted.
Thank you so much for your time. Wacha tuzungumze na mwenzake hapa. Naona pia wewe ushapiga kura. Shughuli yenyewe iko vipi? Maanake umekuwa huko ndani ushatoka.
Shughuli iko sawa kabisa.
Umetumia dakika ngapi hivi katika shughuli hiyo ya kukaguliwa hadi ukapiga kura?
Kitu kadi.
Na wakati mwingine wiki iliyopita umefika hapa na unaweza sema shughuli hii iko tofauti vipi ukilinganisha na wiki iliyopita?
Hiyo siku ingine hata sikuchaguana juu ya msukumano na kukosa makaratasi.
Na watu ni wachache kuliko walivyokuwa wakati huo ama ni wengi zaidi ukitizama nyuma huko?
Leo ni wengi.
Sasa, shukran sana kwa wakati wako. With my cameraman Kibet, we'll just take a walk and speak to a few of them that are queuing here to participate in the exercise. Ndugu, naona umefika mapema sana kupiga kura. Matarajio yako ni yapi wakati shughuli hii ikiendelea?
Mi naomba ushindani katika ile pahali nitapigia vote na kusiwe na wizi ndani.
Na kwa wakati huu ambao umekuwa hapa toka wakati ulipofika, unaweza sema shughuli yenyewe inaendelea sawa?
Sasa hii shughuli inaenda mzuri juu bado inaenda sawa kuliko venye ilikuwa last time.
Umekuwa kwa hiyo line kwa muda upi? Umekuwa kwa hiyo line umesimama kwa muda upi?
Katika kitu nusu hour.
Na unatarajia utaweza kupiga kura hiyo kwa dakika kama ngapi hivi?
Kama 20 inakuja hivi.
Shukrani sana kwa wakati wako. Wacha pia tusikie sauti za kina dada. Manake wajua shughuli hii inahusisha wananchi wote kutoka matabaka tofauti. Mam, naona umefika kwenye shughuli hii, matarajio yako ni yapi wakati ukipiga kura yako?
Natarajia kutakuwa kuzuri na amani imezidi hapa. Yeah.
Na umefika saa ngapi na labda umekaa kwa laini kwa muda upi?
Nimefika tu hapa saa 1:30 na tayari karibu nipige kura yangu.
Sawa, shukrani sana kwa wakati wako. Umefika mapema sana, matarajio yako ni yapi?
Nimefika tu kama saa 1:30, saa hii niko karibu kupiga kura. Leo ni kuzuri sana.
Sasa shukrani sana kwa wakati wako. Wacha tuzungumze na labda mtu wa mwisho. Ndugu, labda wakati uliopita uliweza kufika hapa, ukilinganisha na wakati huu, unaweza sema shughuli hii inaendelea sawa?
Ukilinganisha na leo na Friday, leo mambo iko sawa. Friday hata hatukupiga kura, kuko na makaratasi, lakini leo tunatarajia majina yetu iko hata kwa list.
Naam, shukran sana. Now, with my cameraman Kibet, we'll just take a walk inside the polling station just to give you a picture of what is happening inside there. Remember, the station where we were, there was a mild altercation, as I said, between the party agents regarding just what register they would be using for the exercise here. This being the Jubilee Party nominations, the presumption was that only legitimate Jubilee Party members would be participating in the exercise. And that's why there was that presumption that using a register that does not include only legitimate Jubilee Party members, creating a loophole for members of other parties. Remember, in Central Kenya, we also have many other parties besides the Jubilee Party, including PNU and a number of other parties that have been picking aspirants left, right, and center. And therefore, the agents were quite categorical that they only want legitimate Jubilee Party members to participate in the exercise. This is the polling station, and as you can see, the exercise is ongoing. The indelible ink here to, of course, prevent those that participate in the exercise from surfacing in other polling stations. The clerks at work here, a number of people waiting to cast their ballots. But we would want to speak to the presiding officer here to just get to know how the exercise